Toka na jaribio la maafisa kutoka idara ya upelelezi yani DCI kuchukua udhibiti wa programu ya mazishi ya James Gachara aliyefariki baada ya kupigwa risasi kwenye maandamano ya Saba Saba liligonga mwamba baada ya kanisa na mashirika ya haki za binadamu kuingilia kati. Kwingineko, familia ya Peter Macharia, mwathiriwa mwingine aliyefariki kwenye maandamano hayo, imeshutumu serikali kwa kukosa kuwapa daktari na kuongoza upasuaji wa maiti yake. Mwanahabari wetu Ruth Sarmui Chesenge ana mengi zaidi.
Niachie Gen Z wakuje warushe mchanga sasa.
Hisia zilikuwa juu kwenye mazishi ya James Gachara, mwanafunzi wa kidato cha nne aliyeuawa kwa mtutu wa risasi kwenye maandamano ya Saba Saba.
Kwanza rusheni, rusheni, rusheni.
If I could turn back time, I would go back to the day you passed. Maybe things would turn out differently. I sure loved you, but God loved you more.
We were with him on Saturday. We had talked a lot with him about life, about many things, but God has taken him from us.
I remember when you went back to school, you had a dream that one day you will become a doctor. Today the dream is shattered.
Oya.
James ambaye ni mtoto wa afisa wa DCI alifariki baada ya kuvuja damu kupita kiasi. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 23 alipigwa risasi kiunoni kwenye maandamano ya Saba Saba katika eneo la Likia, kaunti ya Laikipia.
Upate furaha isiyo na
Maafisa wa DCI walijaribu kudhibiti wazungumzaji wanaokosoa serikali, wakimtaka aliyekuwa anaendesha programu kuruhusu familia pekee kuongea. Kanisa hata hivyo ilikaidi amri hiyo na kumruhusu mwanaharakati mmoja na baadaye kutoa ujumbe wao kwa serikali.
Huyo kiongozi wetu huko juu ndiye anasema watoto wetu wapigwe risasi. Mmoja mwingine wao anaitwa Koech anasimama anasema hata umewahurumia wauawe until when?
Wanajua ukipiga risasi, lakini jua ni mwenye nani unafanya nini. Hatusemi itumiwe, lakini isitumiwe kwa wakora na wale wauni, si ndio? Itumiwe kwa watu wale ambao wanakuja kunyanyasa wa Kenya, lakini sio ati sisi wa Kenya tufanye nini? Tuangaliwe na njia ile sio rahisi.
Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, upasuaji wa maiti ya James Odhiambo aliyepigwa risasi tumboni katika kaunti ya Naivasha imebainisha kwamba alifariki kutokana na kukosa hewa.
So we still say the cause of death here is a complication of gunshot to the abdomen.
Familia yake ilitaka haki.
If it wasn't because of this police brutal killing, we know he could have been alive by now. We are left with a 5-year-old. Hakuwa na mke. He used to take care of the baby by himself.
Our mother back at home, she's very weak, and we don't know what we are going to do. We just leave it to God. But this is painful.
To the police officers, if you obey these illegal orders, you will carry your own cross.
Familia nyingine inayolilia haki ni ile ya Peter Macharia kutoka kaunti ya Kirinyaga, kijana mwenye umri wa miaka 21.
Hiyo risasi ilimkuta mbali ndio ikampiga. Huyo kijana alikuwa ameenda kuchuna kahawa, shamba ingine ikiwa yao upande ule mwingine, ndiye alipigwa risasi. Tunataka justice.
Walilazimika kupanga upya siku ya mazishi yake baada ya mpasuaji wa serikali kukosa kuwasili.
So tunawaomba wenye ambao walikuwa wahudhurie mazishi hiyo kesho, tunawaomba radhi kwa kuwa ni mipango ambayo imebadilika.
Tume ya haki za kibinadamu nchini KNCHR ilirekodi kwamba watu 37 kati ya 38 waliouawa kwenye maandamano ya Saba Saba walipigwa risasi. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.